Ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Waibrania 11:6 inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, na Warumi 1:17 inasema mwenye haki ataishi kwa imani. Hivyo fanya maamuzi ya kuishi kwa imani, na ndio maana sisi tuko hapa kukusupport wewe ili mwenendo wako wa kila siku uwe unampendeza Mungu. Kwa lugha nyingine, tuko hapa kuimarisha na kujenga imani yako. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kujifunza mafundisho ya Neema na Kweli. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya picha, kwa maana ya video, unaweza kwenda kwenye YouTube channel yetu inayopatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale subscribe, usisahau kubonyeza kengele, na pia usisahau kushare na wapendwa wengine link ya channel yetu, lakini pia usisahau kulike video yote ambayo utakuwa umeiangalia. Kama ungependa kupata haya mafundisho pia kwa njia ya sauti, unaweza kupata katika Google Podcast, katika Apple Podcast, katika Spotify. Andika Mwalimu Huruma Gadi. Ukiandika Mwalimu Huruma Gadi, subscribe. Ukisubscribe utapata mafundisho sio tu haya yanayoendelea, lakini na mafundisho ya nyuma ambayo labda hukupata fursa ya kuyasikia. Ukiingia kule una uwezo wa kudownload ukasikiliza offline baadaye. Kwa sababu gani? Siri ya mafundisho ya Kristo ni kusikiliza tena na tena na tena. Kama pia ungependa kupata mafundisho kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, unaweza ukatuma ujumbe mfupi katika grupu linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo. Namba ya kutuma ujumbe mfupi, tuma tu ujumbe sema niunge katika namba 0789 500242, 0789 500242. Nawe utaunganishwa, alafu utapata mafundisho haya kwa njia ya sauti. Kumbuka MB zetu ni ndogo sana, data ni kidogo sana, ni takriban MB 11. Kwa hiyo kwa MB 77 unapata mafundisho wiki nzima, unajifunza, unakuwa umepiga hatua kuelekea katika utukufu ule ambao Mungu alikusudia kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu. Baada ya kusema hayo basi tunaendelea na somo letu. Tuko ukingoni ukingoni kabisa kumalizia kwenye somo letu lilikuwa nasema mapinduzi ya fedha na uchumi katika maisha ya Mkristo. Na kabla ya kuendelea basi nitoe tu shukrani kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli kwa bidii. Asante pia kwa kuhamasisha wengine kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Nikushukuru pia kwa kuwafundisha wengine kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Pia nikushukuru wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Asante sana kwa maombi yako. Kumbuka ni muhimu ukashirikisha wengine katika hayo maombi. Na kama hujui namna ya kuomba, tutumie message, alafu tutakuelekeza namna ya kuomba ili uweze kuomba na maombi yako yawe yana shabaha. Na mwisho kabisa ni kushukuru wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli, ambaye kila mwezi unatoa kiasi cha fedha kwa ajili ya kusapoti injili kwa njia ya redio. Asante sana kwa uaminifu wako, asante sana kwa kudhihirisha upendo wako kwa Yesu Kristo na kudhihirisha umakini wako kwamba ufalme wa Mungu kwanza na kudhihirisha upendo wako kwa wengine. Asante sana kwa kufanya hivyo. Kwa hakika umethibitisha kwamba wewe sio mchoyo, bali pendo la Kristo linabubujika ndani ya moyo wako. Na kama haujapata fursa ya kufanya hivyo, basi ningekukaribisha na wewe uweze kuwa partner wa kila mwezi. Kwa nini ni muhimu? Muhimu kwa sababu mbili kubwa. Sababu ya kwanza ni kwamba kuna watu hawatakaa waweze kufikiwa na injili ya Kristo, kweli ya Kristo, isipokuwa kwa njia ya redio tu. Hao ndio ambao tunawalenga. Wako pembezoni, wako mbali sana, na namna pekee ya kuwafikia ni kwa kupitia njia ya redio. Lakini pia kuna watu wako manyumbani kwao ambao wamefundishwa vibaya na wametishwa wasisikilize mafundisho ya aina nyingine yoyote. Namna pekee ya kuwafikia hawa ni kwa njia ya redio pia wakiwa manyumbani kwao. Na sababu ya pili kubwa ni kwa sababu katika vipindi hivi tunavyovirusha, pamoja na kwamba tunaruka kila siku, tunalipa gharama, haturushi bure, tunalipa hizi radio stations. Na radio stations bila shekeli huwezi ukarusha vipindi hivi. Kwa hiyo tunalipa gharama, tuna gharama za kulipa kwa ajili ya radio stations. Lakini pia sambamba na hiyo ni kwamba hatuna mfadhili yote. Wengine wanaotusikiliza wanadhani tuna wafadhili wazungu kutoka nje. Hatuna wazungu wote zaidi ya mzungu Yesu ambaye alisema kwamba sisi tutie kipaumbele kwanza katika ufalme wake. Sasa mwisho, kumbuka agizo la Bwana wetu Yesu Kristo.
Tukahubiri injili kwa kila kiumbe, tukawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Na vipindi vya Neema na Kweli lengo lake ni kuhubiri injili na kufanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Kwa hiyo unapotoa fedha yako na kushiriki kwenye kazi hii, mbele za Mungu unahesabika kwamba umeshiriki kuhubiri injili kwa kila kiumbe na pia umeshiriki kufanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Kwa hiyo chochote ambacho Bwana Yesu ananipatia mimi kama thawabu, anakupatia na wewe ambaye umeshiriki kwa fedha yako kuhakikisha kwamba injili inasonga mbele. Baada ya kusema hayo, basi tuendelee na somo letu. Tuko kwenye ukingo ukingo. Niende tu moja kwa moja, maana yake kurudia rudia pia nao mambo ni mengi alafu muda. Kumbuka kama hujasikia mafundisho ya nyuma ukayatafuta ukasikilize. Nadhani hili ni somo letu kama la ngapi? Somo letu kama la 9. Kwa hiyo kama hujasikia yale ya nyuma ukatafuta ukasikilize. Niendelee moja kwa moja. Tukasema hivi, hatua ya kwanza kutoka kwenye umaskini ni kuchukia na kukataa umaskini. Sawa sawa na Wakorintho wa pili 8:9 inathibitisha kwamba Yesu alikuwa maskini, si tuwe matajiri. Hatua ya pili ni kufanya maamuzi ya kuishi maisha yako kwa kutegemea ufalme wa Mungu badala ya kutegemea fedha. Sasa tulikuwa tunaangalia kwamba ninapotegemea ufalme wa Mungu nafanyaje fanyaje ili huo ufalme wa Mungu ufanye kazi kwa niaba yangu. Kwa hiyo nikakwambia kitu cha kwanza unaweza ukasema yes, labda mshahara wangu ni 150,000, lakini nataka kumiliki nyumba ya milioni 40. Kwa hiyo tukaanza kuangalia hatua. Kumbuka tuliona ufunguo wa kwanza ni kuamua kiasi cha mbegu, na kiasi cha mbegu unachotaka kupanda katika ufalme wa Mungu kinaamuliwa kwa kuangalia mavuno unayotaka. Hilo tulishaliona. Alafu mbili, ufunguo wa pili nikakwambia kwamba lazima uchukue hatua ya kuachilia hiyo mbegu yako ama kuipanda katika ufalme wa Mungu. Na tatu inaenda sambamba na hiyo kwamba unapopanda hiyo mbegu yako ama kuiachilia katika ufalme wa Mungu, hakikisha uko katika imani. Na tukasema nitajuaje niko katika imani? Tukasema kwamba Waibrania 11:6 anasema pasipo imani haiwezekani. Lakini Mathayo 17:20 anasema ukiwa na imani yote yanawezekana. Nikakwambia basi ukitaka kujua uko kwenye imani ni pale ambapo utaona kwa dakika moja unaona kwamba haiwezekani mimi kumiliki nyumba milioni 40 wakati mshahara wangu ni 150,000. Alafu ghafla baada ya kutafakari neno na kulisikiliza neno na kukaa katika maombi kusaidiwa na Roho Mtakatifu, unaanza kuona yes, pamoja na kwamba mshahara wangu ni 150,000, nina uwezo wa kumiliki nyumba milioni 40. Huo ndio wakati wa kuchukua hatua na kupanda mbegu yako. Lakini nikakwambia kuna mambo kama matatu nataka kushirikisha jana, ambayo katika mchakato wa kuachilia mbegu yako katika ufalme wa Mungu na kuachilia katika imani, kwamba zingatia mambo matatu. Jambo la kwanza nikakwambia kwamba sehemu gani sahihi ya kwenda kupanda mbegu yako. Nikakwambia pale ambapo umefundishwa na kupata ufunuo wa kupanda na kuvuna, hapo ndio sehemu sahihi ya kwenda kupanda. Kwa lugha nyingine, sehemu ambayo wanaamini kwenye kanuni ya kupanda na kuvuna, sehemu ambayo kanisa linaendeshwa kwa imani. Si kuna makanisa mengi sana wanasema ni kanisa la Yesu Kristo, wachungaji hawaishi kwa imani, washirika wao hawaishi kwa imani, hawana kitu chochote wanachotumia imani. Kama ni magonjwa na wao wanapiga foleni hospitali kama watu wengine, kama ni kwenye tatizo la fedha na wao wanapiga kambi kwenda kukopa kwenye SACCOS na kukopa mtaani kama watu wengine. In fact hawana kitu chochote cha kuthibitisha kwamba wanaishi kwa imani zaidi ya kwamba wameaminia siku moja wakifa wataenda mbinguni. Sasa ukienda ukipanda hapo sasa umeenda kutupa kwenye shimo la choo ama udongo wenye volkano. Usifanye hivyo rafiki. Umeamua kuchukua hatua imani, tafuta sehemu ambayo unafahamu kabisa mchungaji ama kiongozi, mtume na nabii wa hiyo sehemu anaishi kwa imani na anafundisha watu kuishi kwa imani. Imani kwa nani? Imani kwa Mungu. Hilo lilikuwa ni la kwanza. La pili nikakwambia unavyoachilia mbegu yako lazima uachilie sawa na Marko 11:23-24. Marko 11:23-24 anasema nini? Anasema tuirudie tena. Actually tuanze 22 hadi 24. Bwana Yesu anasema hivi. 22. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. 23. Amin nawaambia yeyote, naomba nisome kwenye huo 23, nisome kwenye Biblia ya Habari Njema. Anasema hivi. Haleluya. Anasema nawaambieni kweli, mtu akiuambia mlima huu ng'oka ukajitose baharini, bila kuona shaka moyoni mwake, ila akaamini kwamba mambo yote anayoyasema yanafanyika, atafanyiwa jambo hilo. Nikakwambia anasema nini? Bwana Yesu anasema amini kuwa Mungu ni mwaminifu, kwamba lolote unalolisema kuhusiana na hiyo mbegu yako yeye atalifanyia kazi. Uwe na ujasiri huo kwamba anatekeleza sawasawa na maneno yako wewe. Naomba unisikilize sana vizuri rafiki. Anasema Mungu anatekeleza sawasawa na maneno yako wewe, sio sawasawa na kitu kingine chochote. Maneno yako wewe. Sasa kumbuka, unavyozungumza pia ndo unaachilia imani, kwa sababu imani ndio inamruhusu Mungu aingie kazini. Ndio maana mstari wa 24 unaofuata anasema kwa sababu hiyo ya nini? Ya kuamini kuwa Mungu anachukua hatua, anatekeleza sawasawa na maneno yako. Kwa sababu hiyo, yoyote umuombayo Mungu ukiwa katika kusali, amini ya kwamba umeyapokea, nayo yatakuwa ya kwako. Kwa hiyo unapokea nyumba yako ya milioni 40 wakati gani? Wakati ukiwa kwenye maombi, wakati unapoachilia ile mbegu yako, unapofanya maombi na kusema Baba, nimekuja na hii mbegu yangu, Sawa sawa na Nehemia, nadhani nakumbuka tulivyozungumza kwamba wakati unapokabidhi mbegu unamkabidhi nani? Unamkabidhi kuhani wako mkuu ambaye ni Yesu. Ukishamaliza hapo, maana yake utapeleka sasa kwa huyo mtumishi ama kwenye hiyo huduma ambao unajua kabisa wana imani, wanaweza wakaunganisha imani yao na imani yako wewe ikaleta matokeo. Ukienda ukapeleka kwenye kanisa ambalo mtumishi haishi kwa imani, maana yake unachukua imani yako wewe unaunganisha na kutokuamini kwake, kwa hiyo una neutralize, una cancel, unafuta hiyo imani yako. Ndio maana hupati matokeo. Wengine wanalalamika wanasema nimetoa fungu la 10 sana sioni matokeo. Ni kwa sababu unaenda kutoa mahali ambapo sio sahihi. Unaenda kutoa fungu la 10 mahali ambapo hawa viongozi hawana imani ya aina yoyote. In fact wanazungumzia fungu la 10 kwa sababu wanaona tu ni njia ya mapato, lakini hawaangalii kama ni ufunguo na kichocheo cha kukustawisha wewe. Hawaangalii kama ni ufunguo na kichocheo cha kukuunganisha wewe na uwezo wa Mungu. Hawaangalii hivyo. Wao wanachoangalia tu ni mapato. Niachie hapo. Tupige hatua. Sasa jambo la tatu ambalo nataka kulizungumza jana kwamba kumbuka, unapochukua hii mbegu yako ukaiachilia kwa imani sawa sawa na neno katika ufalme wa Mungu ukiwa kwa imani, kumbuka katika huo mchakato hapo, kabla ya wewe kuiachilia, mara nyingi sana kuna mambo mawili. Moja, huwa kuna hofu inaingia. Huwa kuna hofu inaingia. Na watu wengi sana wameshindwa kuimudu hiyo hofu. Na hofu yenyewe inakuja inakuletea wasiwasi kwamba sasa ukishatoa hii 35,000 yako, muaminie Mungu akupe mbegu ya shilingi 400,000, utakula nini? Utakunywa nini? Utavaa nini? Unaanza kuwa na wasiwasi. Na Bwana Yesu alikuwa anakuambia kwamba usiwe na wasiwasi, kwa maana baba yako anajua unahitaji kula kitu gani, unahitaji kunywa kitu gani, na unahitaji kuvaa kitu gani. Akamwambia tia kipaumbele kwanza kwenye ufalme wake. Alafu kitia kipaumbele kwanza kwenye ufalme wake na matakwa yake, matakwa yake ni imani. Then haya habari ya kula, kunywa, kutunzwa, Mungu atashughulikia. Kinachozuia watu wengi sana kuamua kuachilia mbegu zao, matoleo yao kupanda matoleo yao katika ufalme wa Mungu ni hayo maswali kwamba nitakula nini, nitakunywa nini, nitavaa nini, ada ya watoto nitatoa wapi, kodi ya nyumba nitatoa wapi, nitatoa wapi, hii nauli yangu nitatoa wapi. Si hayo ndo maswali ambao wasiwasi ambao wanawazuia watu wengi wasitoe katika ufalme wa Mungu. Na hayo maswali yanasukumwa na nini? Nyuma yake kuna kitu kinaitwa hofu. Na unaposita unaacha kuchukua hatua ya kutoa katika ufalme wa Mungu, maana yake ni kwamba sasa unashindwa kuruhusu ufalme wa Mungu uje katika maisha yako. Ufalme wa Mungu unakujaje katika maisha yako? Unakuja pale ambapo wewe utakuwa umemwamini Mungu sawa sawa na kile alichokisema katika neno lake na kuchukua hatua sawa sawa na kile ambacho Mungu amekisema. Ukichukua hatua, ufalme wa Mungu unaingia kazini. Sasa twende mahali nikakuonyesha story. Nishaisomega huko nyuma kwa wale walio kunisikia, lakini nataka tuirudie tena, ina somo zuri sana. Twende kwenye Wafalme wa Kwanza. Kwenye Wafalme wa Kwanza tuna story hapa rafiki ya Nabii Elia. Elia ameambiwa aende kwa mfalme Ahabu akazuie mvua isinyeshe juu ya taifa la Israeli. Kwa hiyo tuanze Wafalme wa Kwanza mlango wa 17. Anasema basi Elia Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka uende mpaka upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordan. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Mungu ameamuru kunguru amlishe Elia atakapoenda kwenye hicho kijito. Elia asingeenda anakufa na njaa. Okay. Anasema 5, basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana. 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 Anasema kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordan. Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito. 7. Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. 8. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Asa, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa.
Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tuule tukafe. Kwa hiyo ilikuwa ni mlo wao wa mwisho, kwa hiyo anaenda kupika ale afe. 13. Elia akamwambia usiogope. Kwa nini Elia anamwambia usiogope? Kwa sababu hicho alichomweleza mwanamke mjane hakina mantiki akiingia akilini, kwamba mimi na mtoto wangu mlo wetu ni wa mwisho, alafu tukupe wewe baba. Yaani mimi mama nimnyime mwanangu chakula, nikupe wewe baba chakula ambacho sikujui. Aha. Kwa hiyo Elia akamwambia usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza ufalme wa Mungu kwanza, na ufalme wa Mungu kwanza, unifanyie kwanza. Bwana Yesu alisema nini? Ufalme wa Mungu kwanza. Na akasema unapofanya ufalme wa Mungu kwanza, usijisumbue kuwa utakula nini, utakunywa nini, utavaa nini. Ufalme wa Mungu kwanza. Ukifanya ufalme wa Mungu kwanza, hayo mengine unayohitaji utaletewa kwa ziada. Kwa hiyo Elia anasema, Elia akamwambia, mstari wa 13, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa hiyo ufalme wa Mungu kwanza, alafu nafsi yako na mwanao. Unaona hiyo kitu rafiki? Angalia mstari wa 14. Na kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Elia, na yeye mwenyewe na Elia na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Elia. Sasa ni pozi kitu hapa, alafu twende mahali tutarudi tena hapa. Twende kwenye Luka mlango wa 4. Luka mlango wa 4. Bwana Yesu ameenda hekaluni, amesoma kitabu cha Isaya, alafu anaanza kuhubiri. Mstari wa 21 anasema, akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Wakamshuhudia wote wakiyastaajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake. Wakasema, huyu siye mwana wa Yusufu? Akawaambia, 23, hapana shaka mtaniambia mithali hii, tabibu, jiponye nafsi yako, mambo yote tuliyoyasikia kwamba yametendeka Kapernaumu, yatende na hapa pia katika nchi yako mwenyewe. 24, akasema, amin nawaambia ya kwamba hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe. 25, lakini kwa hakika nawaambieni, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Elia, wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6, njaa kuu ikaingia nchi nzima. Wala Elia hakutumwa, ndo neno nataka ulione, wala Elia hakutumwa kwa mmoja wapo, ila kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni. Kwa hiyo Bwana Yesu anatuambia kwamba Mungu alimtuma Elia. Sio alimwambia Elia aende kwa yule mwanamke mjane kwamba kwa sababu sasa akienda pale atapata chakula. Yes, Elia alipata chakula, lakini Bwana Yesu anasema kwamba hakutumwa Elia kwa mjane yoyote aliyoko Israeli. Ni kwa huyu mama wa Sarepta tu. Kwa nini? Kwa sababu huyu mama alikuwa anamalizia mlo wake wa mwisho. Kumbuka Bwana Yesu anasema Elia angeweza kutumwa na Mungu katika wajane kibao waliokuwepo katika taifa la Israeli. Actually ukisoma mama wa Sarepta nadhani hakuwa hata Mwisraeli, alikuwa ni mtu baki. Kwa nini Mungu anamtuma Elia kwa huyu mama? Kwa sababu huyu mama alikuwa amebakisha mlo wake wa mwisho. Angeweza kumtuma Elia kwa matajiri waliokuwepo Israeli. Kuna wajane walikuwepo ambao ni matajiri, wana uwezo, ambao hawana mlo wa mwisho, wana kila kitu. Lakini kwa nini Mungu amtume huyu nani, amtume Elia kwa huyu mwanamke mjane? Sasa twende tukakuonyeshe, turudi tena kwenye Wafalme wa Kwanza pale 17 mstari wa kuanzia kama mstari wa 14 hivi. Alafu itakuwa imekaa vizuri. Anasema hivi, tuanze mstari wa 13. Elia akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletea. Wangapi wanaona kwamba huo ni ufalme wa Mungu kwanza, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao? Sasa swali langu ni hili, vipi kama huyu mama angekataa akala ule mkate wa mwisho yeye na mtoto wake, kinachofuata nini? Wangekufa. Kwa hiyo maana yake nini? Mungu anataka kuvunja hii roho ya hofu ambayo ilikuwa inatenda kazi katika maisha ya huyu mama, ili nini? Ili aingie katika imani, na imani iruhusu ufalme wa Mungu uje katika maisha ya huyu mama na uweze kusupply.
Tunakwenda sawa sawa. Lakini angalia ule mstari wa 14. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. 15. Basi akaenda yule mama akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. 16. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya. Maana yake nini? Huyu mama alivyochukua hatua ya kwenda kutengeneza mkate alafu akampa Eliya kwanza, maana yake nini? Alikaribisha ufalme wa Mungu. Kwa lugha nyingine, ule unga wake wa mwisho na yale mafuta yake yalihama jurisdiction, yalihama kutoka kwenye ufalme wa ulimwengu huu yakaingia katika ufalme wa Mungu. Ilivyoingia katika ufalme wa Mungu, baraka ikaja juu ya mafuta na juu ya ule unga, na baraka kazi yake nini? Ni fruitfulness, kuzalisha na kuzidisha. Kwa hiyo ghafla chupa ikaanza kuwa na mafuta muda wote. Ghafla pipa la unga likaacha kukauka. Kwa nini? Kumbuka, kubarikiwa ni kuwa ndani ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kwa nini Elia anasema nitengenezee mimi kwanza? Ni kwa sababu huyu mama anavyochukua hatua ya kumpa Elia kwanza, maana yake ni kwamba anaama kutoka wapi? Yeye, familia yake na vitu alivyonavyo vinaama kutoka kwenye ulimwengu huu vinaingia katika ufalme wa Mungu. Na ukishaingia katika ufalme wa Mungu, automatically baraka ya Bwana inakuja juu yako. Baraka ya Bwana ikija, haijui kitu kingine chochote. Baraka imetengenezwa kwa ajili ya kuzalisha, kwa ajili ya kuongeza. Fruitfulness and multiplication. Kama vile ambavyo mbegu ya mahindi ukiitupa ardhini inajua kazi moja tu, kuchipuka. Kwa hiyo na baraka nayo ikija katika maisha yako inajua kazi moja tu, kuzalisha na kuzidisha. Tunakwenda sawa sawa. Lakini nataka uone kitu kingine. Anasema ule mstari wa 15. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa mafuta haikuisha, sawa sawa neno la Bwana. Okay, anasema huyu mama akaendelea kula kile chakula yeye pamoja na Eliya. Vipi kama huyu mama angesema okay, Eliya nakushukuru nimeshakula, kwa hiyo sasa kajitegemee, sikupi tena? Maana yake ni kwamba yale mafuta yangeisha na ule unga ungeisha. Kwa nini? Kwa sababu ameacha kutia ufalme wa Mungu kwanza. Kwa hiyo supply ilikuwa inaendelea maadamu huyu mama alikuwa anatia kipaumbele kwa Eliya kwanza, anaendelea kumlisha Eliya, ufalme wa Mungu kaendelea kumhudumia. Kwa sababu gani? Alikuwa katika imani. Angeacha, maana yake ni kwamba ameondoa imani yake kazini. Kwa hiyo connection, muunganiko kati ya nini? Kati ya yule mama, uchumi wake, fedha zake na ufalme wa Mungu ilikuwa imekatika. Na ufalme wa Mungu ukiondoka, maana yake ni kwamba uzalishaji unakuwa haupo, wala kuongezeka unakuwa hakupo. Kwa sababu gani? Baraka ya Bwana inakuwa imeacha kufanya kazi. Tunakwenda sawa sawa. Sasa Wakristo wengi huwa wakisikia neno la kupanda na kuvuna wanakuwa excited, wanafurahi, alafu wanatoa mwezi mmoja ama mara moja tu, alafu wanakunja mikono na wanapata matokeo. Baada ya hapo hawataki kuendelea tena, wanaendelea kukaa mpaka wakikaa, ikipita miezi 6, 7, 8, 9, miaka miwili mitatu, wakija kisikia neno wanasema aya, wakati ule nilifanya kazi, ngoja nianze tena. Siri nini? Endelea. Ukiendelea haiachi. Sasa mwingine anaamua, anatoa mwezi huu labda shilingi 30,000, anapanda anaaminia labda shilingi 200,000. Alafu mwezi ujao anasema ningetoa 30,000 lakini sipandi, sitoi mpaka ile 30,000 wakati ule iweze kuleta. Ukisema hivyo maana yake nini? Unatilia shaka system ya Mungu, ufalme wa Mungu. Kwa hiyo unakuwa umeondoa imani yako kazini. Kwa hiyo connection, muunganiko kati ya ufalme wa Mungu na uchumi wako unakatika. Kwa hiyo hata yale mavuno ya ile 30,000 ya mwanzo hayaji. Kwa sababu gani? Umeondoa imani yako kazini. Na kinachokufanya ufanye hivyo nini? Hofu. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo chunga hofu. Ndio maana nasema mshirikishe Roho Mtakatifu akusaidie katika kufanya maamuzi ya namna ya kuishi katika kanuni ya kupanda na kuvuna. Muombe akusaidie, muombe akufundishe, muombe akuimarishe, muombe akupe ujasiri wa kuweza kuamini na kuchukua hatua. Bila hivyo, my friend, ni mgogoro, ni matatizo. Utajaribu siku moja alafu utakasema haifanyi kazi. Okay, ulipanda mara ngapi? Mara moja tu, alafu sikuona, kwa hiyo nikaacha. Kwa nini uliacha? Si mpaka nione. Kwa hiyo uko kwenye shaka. Naamini. Sikiliza, ulivyoacha kuendelea uliondoa imani yako kazini. Ukiondoa imani yako kazini, then hata ile ilikuwa inatakiwa kuja haiji. Kwa hiyo dawa ni kuwa na utoaji endelevu. Ndio maana nasema mshirikishe Roho Mtakatifu akupe kiwango kizuri. Na kuna wakati mwingine itakuwa challenge kuendelea, lakini unaendelea. Kwa sababu gani? Neno la Mungu halibadiliki, uaminifu wa Mungu haubadiliki, uwezo wa Mungu haubadiliki, ufalme wa Mungu unatenda kazi vile vile kila siku, na baraka ya Bwana inakuwa juu yako. Kwa hiyo lazima upate matokeo wakati wote.
Hilo ni jambo ambalo nataka ulifanyie maamuzi, maamuzi ya dhati. Kwa hiyo kumbuka, moja, unaamua mbegu yako unataka kuitoa. Mbili, iachilie katika ufalme wa Mungu. Tatu, hakikisha wakati unaachilia katika imani, chunga hofu. Hofu itakuingiza kwenye shaka, ikusababisha uondoe imani yako kazini, alafu uache kuendelea kutoa, na kwa maneno supply katike. Huyu mama mjane angeacha kuendelea kumlisha Elia, supply ingekatika. Maadamu alikuwa anaendelea kumlisha Elia, supply ya mafuta na unga ikaendelea kuwepo. Angeacha kumlisha Elia tu, aseme sasa imetosha, nakula mimi na familia yangu, imani yake ingekuwa imetoka kazini, supply ya ufalme wa Mungu ingekatika. Na hapo katika maana yake nini? Naye angeishia kwenye njaa, angerudi kwenye uduni, na kwa matokeo yake angekufa. Sijui kama unanielewa kitu rafiki ninachokizungumza. Kwa kufanya maamuzi thabiti. Sasa na jambo la mwisho nilikuwa nataka kulimalizia, muda umeisha. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Yesu ni Kristo.